Wizara ya Madini.
Katibu mkuu amesema maeneo ambayo tunachimba madini ya kimkakati duniani, Mahenge au Ulanga, mnayo bahati ya kuwa na graphite bora kabisa duniani. Tuna mgodi mkubwa wa Faru, lakini tunaamini yako maeneo mengine hajafanywa utafiti na taarifa za awali hazipo. GST, weka mpango wa kutembelea haya maeneo na taarifa utengeneze moja inayoonyesha mkoa wa kimadini wa Mahenge, madini yaliyopo ni haya, eneo hili ni, na hiyo taarifa ikae kwa mkuu wa wilaya na kwenye ofisi za wachimbaji, ili mkuu wa wilaya anapoita wawekezaji awe na kakitu ka kuwaonyesha. Sasa mama wa watu anasema njoni mwekeze, wakiuliza tunawekeza wapi? Graphite iko wapi? Ngoja tuwaulize madini. Hapana, hiyo nayo ni zilipendwa. Awaambie njoni mwekeze Mahenge, halafu amesimama kama mkuu wa wilaya, na si mnajua ni mrefu yeye, ndio nyaraka hii hapa, kasome, njoo lete mtaji hapa, maisha yaende. Unajua dunia ya kusema sana nayo imepitwa na wakati. Sema kidogo, tenda zaidi, kama Mama Samia Suluhu Hassan.
Mkoa huu ni wa kipekee kwanza kwa sababu ni mkoa mpya ambao tunauanza, lakini ni mkoa wa kipekee kwa sababu licha ya kuwa na shughuli nyingi za uchimbaji wa madini, mkoa huu sasa umejaliwa kuwa na madini ya kimkakati miongoni mwa madini ya takriban 50 tu ambayo nchi dunia nzima inatambua yako na yanatarajiwa kuleta mapinduzi na maendeleo ya uchumi duniani. Moja ya madini haya sasa yanapatikana hapa Ulanga, madini ya Kinywe, na tayari leseni kubwa imeshatolewa kwa kampuni ya Faru Graphite ili kuanza kuchimba madini hayo. Kwa hiyo umuhimu wa mkoa huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wa dhahiri na uhitaji kuelezwa kwa kina, unajieleza wenyewe.
Ili kuona kuwa mkoa wa kimadini unaojumuisha wilaya tatu Ulanga, Malinyi pamoja na Kilombero, tumejipanga vizuri katika kukusanya maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini, na takwimu zinaonyesha makusanyo yameongezeka kutoka shilingi milioni 314,413,168.90 kwa mwaka wa fedha 2020/2021 na kufikia shilingi milioni 506,245,527.29 kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwezi Julai na Agosti 2022 tayari ofisi imeshafanikiwa kukusanya shilingi milioni 224 sawa na asilimia 22 ya lengo la mwaka la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Wizara ya Madini.